Karibu tena, tunaendelea bado na Dadaz na sasa hivi tuko kipengele cha chekecha. Najua wengi sana mmemiss chekecha, basi leo tunachekecha hapa, tunachekechana wenyewe kwenye Dadaz.
Nyie mcheke huko.
Sawa? Najma, chekecha ya leo ni nini?
Chekecha ya leo ni kujibu maswali. Kwenye bobo langu ili bobo la Dadaz, humu ndani kuna karatasi zimekunjwa. Humu kuna hizo karatasi kuna maswali. Ukipick, hutakiwi kupick zaidi ya mara moja. Yaani ukifanya hivi umetoka ni umetoka. Fungua, soma ulichoambiwa ufanye ama ujibu unafanya. Twende kazi.
Mae,
Mae,
Mbona wote
karibu. Dada.
hebu chagua kimoja twende. Aya, soma. Soma.
Tutajie kitu usichoweza kufanya katika nini?
Kati ya
Kufanya kati ya kuogelea au kuongea. Kitu nisichoweza kuogelea.
kuongea hujamalizia.
Kuongea English.
Kitu ambacho huwezi kati ya kuogelea na kuongea Kiingereza kipi?
Siwezi kuongea Kiingereza kiukweli. Naweza kidogo, siwezi sana.
Na kuogelea, kwa hiyo unaweza.
Kuogelea
Mae.
balaa, kuogelea naweza.
Basi sawa.
Okay.
Kutana na nondo yako huko usilaumu.
Mwenzangu. Yesu.
Naomba utaje, naomba usome. Soma.
Hey. Eti tupe kichekesho kuhusu mahusiano yako. Sasa Najma, kichekesho kipi kuhusu
Tuchekeshe. Yaani wewe chekesha tu kwamba yaani wewe wenzetu wewe chekesha kuhusu bwana mahusiano yako vipi bwana, kuna kitu kimoja kinachekesha wewe tuambie.
Ndio kama kupewa wakati.
Hamna kinachochekesha sasa kuhusu mahusiano yangu. Yaani hakuna kinachochekesha.
Kwa hiyo ndugu yangu una mahusiano serious kiasi hicho.
Yaani hamna kinachochekesha.
Kama hivi labda ulipewa zawadi, mlivyoachana akaja kufanyaje kuomba zawadi yake. Hicho pia kimechekesha.
Hamna. Sasa hakuna kinacho, ndo I'm trying to think hapa, najaribu kuvuruga kwenye sasa iko ndo kinachekesha iko kublokiwa kunachekesha.
Kuna kitu uliwahi kufanya akakublock labda. Wewe sema ulifanya nini?
Kitu kinachochekesha kuhusu mahusiano yangu hamna.
Boki jamani haiko serious. Tufanye tu kwa kweli.
Achukue kingine. Achukue kingine.
Okay. Subiri, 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 subiri.
Aha, kumbe kwa pesa.
Subiri.
Anacheka mwenyewe.
Anza kucheka mwenyewe.
Okay. So, tulikuwa na huyu mtu lakini alikuwepo, by the way, ni very smart. Yani ni mtu ambaye ana akili sana, anafanya kazi yake, anafanya kazi yake nzuri, yani vizuri, yani yuko vizuri, yani ukimwangalia mzuri, anavutia na nini na nini, lakini alikuwa na tatizo moja. Anavuta bangi. Yes, anavuta bangi, yani da, yani noma kweli mwanangu. Kwa hiyo sasa siku moja mimi nimwambia usivute bangi mbele yangu. Mimi sipendi mimi ya mabangi. Kwa sababu akivuta bangi hapo bangi yake kali sana, kwa hiyo analewa. Kwa hiyo mimi nimwambia usivute bangi. Sasa siku hiyo na anajua mimi naenda, nimetoka zangu gym, anajua kabisa naenda kwake. Yani amesubiri nadhani only 2 minutes kabla sijafika getini, kapiga kitu chake. Kwa hiyo sasa mimi nimekuta mtu yani kaanguka hapo chini, yani hapo pu kala, kumbe ni tayari ameshalewa. Alafu yani kipisi kiko pembeni na unaona zile sijui sizzler, sijui zinaitwa Rizlers, sijui Rizlers ziko pembeni, yani uzuri ni kwamba ana funguo. Kwa hiyo yani unaweza unafungua unamkuta mtu pu ka naniliwa hapo. Yani aliniudhi. Yani mpaka sasa hivi hadi nikifikiria aliniudhi. Kwa hiyo sio kichekesho. Lakini yani alivyolala hapo yani ilikuwa inachekesha.
Hicho kitu kinauzi.
Hicho cha kuudhi.
Ni vile hatujamuona.
Kwa kweli sisi
Kwa hiyo sina kichekesho.
Mbona mnichekechee, nichekechee.
hatukumuona. Leta mchekechee mimi hapa.
Nichekechee bila chukua.
Chekesha, okota chako.
Bwana mchukua.
Bwana beba.
Baba Mungu uliye mbinguni jina lako. Nilijua tutakutana na hili swali.
Soma.
Soma tusikie.
Tunaomba usome. Soma bwana Najma, soma.
Si ndio nimeambiwa nicheke mpaka na nyie mcheke, chekeni jamani.
Aya, soma.
Ha?
Inasemaje? Sema kwanza inachosema.
Cheka sana mpaka na sisi tucheke. Chekeni basi jamani, je, kwani serious? Hey, wamegoma jamani, wamegoma. Boke! Kagoma.
Hujaambiwa tushike, umeambiwa cheka mpaka.
Sasa simcheke. Mae.
Kwani umeambiwa tushike?
Em mpe Maya achague, umefeli.
Naboa, naboa, naboa.
Maana atakutana na swali huko.
Mwandiko tu ndo unanishinda na hivi macho yameshazeeka.
Ukishindwa kusoma sema nikusomee, hatutaki kelele.
Yaeleze mahusiano yako kwa kufuma nini? Kwa kutumia neno moja. Yaani nieleze mahusiano yako kwa kutumia neno moja.
Yaelezee mahusiano yako kwa kutumia neno moja.
Mungu wangu aje sasa hapo.
Lakini
Mahusiano yangu ni mazuri basi nimemaliza.
mazuri
Neno moja ni kudefine mahusiano yako.
Mahusiano yangu ni mazuri, si basi au ni mazuri.
Kwa hiyo mazuri.
tu.
Lete kidude, lete kidude. Hilo ndo neno moja, lete, lete.
Neno moja.
Hawa dada neno lako kujishaua na.
Haya. Toba. Taja jina la rafiki yako ambaye ukipewa milioni 200 utakubali kumpiga kibao. Naomba nikwambie sio mmoja, napiga wote. Sofia unakula kibao, Zamu unakula vibao, Kai unakula vibao, Deo mabao unakula, Cindy utakula mabao ya kutosha.
Ah, kumbe kibao.
Mie milioni 200 mmoja, wote napiga mabao.
Mimi nilijua milioni 200 unampa rafiki yako unamwambia pocket time.
We napiga mabao wote. Yaani kwenda wote, Najma mabao, Mae mabao, Mwanne mabao, kila mabao, mama mabao, baba mabao, dada yangu mabao, milioni 200 napiga mimi kila mtu
Ukikasirika ukikutana na director hapo ngumi.
mabao. Kila mtu mabao.
Du, kumbe wewe unapenda hela kuliko utu.
Napiga tu. We milioni 200, milioni 200.
Jamani. Vitu nilivyokutana navyo huku naomba nirudishe.
Nacheza wewe.
Ah, wewe usirudishe.
Soma.
Vitu vyangu ni vigumu. Toa mlio wa ng'ombe anayetaka kuzaa.
Ukoje mie.
Kwanza sijawahi kuona ng'ombe anataka kuzaa. Najma.
Tunausubiri mimi mwenyewe sije kusikia.
Ehe. Toa mlio wa ng'ombe anayetaka kuzaa.
Mu.
Ah, hata ng'ombe mwenyewe.
Najma unajua anatuzingua leo. Najma, Mai, chagua karatasi hapo.
Oho.
Oh, nazaa. Ai, zimebaki ha.
Ukienda kuoga unaanzia sehemu gani? Kichwani.
Ai, kwa sababu umekata nywele.
Unaanza kichwani ya.
Unaanza kichwani eh?
Yeah.
Kwa sababu wewe umekata nywele ndio maana.
Mimi naanza mikononi.
Wengine hatuanzi kichwani, wengine tunaanzia huku. Yaani huku ni uso ni mwisho kabisa. Haya. Okay, angalia kamera bila kuchezesha macho, tunakuhesabia mpaka 20.
Twende, let's do this.
1 2 3 go. Director, ni frame mimi. Nimeambiwa niangalie kamera bila.
Zoom vizuri. 1, 2, 3.
Tatu.
Na nilidhani kwamba ni rahisi.
Nilihisi tu ataishia tatu.
Wait, naomba nifanye tena. Naomba nifanye, naomba nipe second chance.
Twende.
Okay, bila kupepesa macho. Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4.
Machozi yanataka kumtoka.
Ah!
Hiyo ni kazi kipaji.
Asikwambie mtu. Ah!
Pole.
Machozi lazima.
Ah, noma.
Ni chakula gani hujawahi kula? Konokono na nyoka.
Kwani hicho chakula hicho wewe nayo.
Ah, hivyo sio vyakula kwetu bwana. Hebu wasema chakula kinaniliu.
Mimi binafsi hamna chakula ambacho sijawahi kula.
Kwa vyakula unavyovijua wewe vyote umekula, si?
Nimekula shogangu hadi ambapo nilikuwa gasili kama nguruwe, sasa hivi ninagonga vizuri kitimoto. Yeah.
Haya.
Niko updated.
Mae,
Kwani havijaisha?
Ah, vinaishaje?
Tuonyeshe face nini?
Facial expression. Face expression yako ya kwanza ukitoka kuamka, ukitoka kulala.
tuonyeshe facial expression yako kwanza. Yaani sura yako ukitoka kuamka inakuwaje?
Inakuwa hivi. Asa cheka nini sasa? Mnacheka nini? Si ndio hivyo inakuwa.
Facial expression. Hapo hapo vile ni vile hapo ana makeup ya Maznat.
Okay. Oh, wait. Ah, mimi ndo nachukua cha mwisho.
Ne.
Mungu wewe. Okay. Ah.
Leta vidude vyangu chekecha zangu.
Okay, do something crazy kutumia sura yako.
Afu tuandikie mwandiko.
So mimi naweza kufanya hivi, so because the director ni njoo kwangu, njoo kwangu. So I can do this, I can do this. Wait. I can do this.
Yes, all right, hiyo ni chekecha yetu. Chekecha yetu ya leo.
Unajicheka mwenyewe.
Kama wewe unatuangalia sasa hivi, unatuma maoni yako, tuambie ungependa tucheze chekecha ipi. Kama una game yoyote ya chekecha unataka tucheze, lakini na maneno mazuri jamani.
Yes, kabisa.
The Kilimanjaro Institute of Technology and Management wamerudi, wanadahili wanafunzi wapya sasa, umeelewa? Sasa kwa muhula wa masomo utakaoanza March 2020. Wamerudi jamani, nilikuwa nawaambia kila siku The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo kipo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Sasa kwa kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Hizo ndo kozi. Lakini sasa kuna ofa ya kozi fupi fupi kama vile za computer application, electrical installation kwa watu wa umeme wale wanaotaka kusoma, CCTV camera na video production. Hizi ni kozi fupi fupi. Sasa chuo kimebobea sana katika ufundishaji wa njia ya vitendo. Na pia wanafunzi wote ambao waga wanatoka pale, wengi wanaishia kujiajiri na kuajiriwa, lakini wengine wanajiendeleza na masomo ya chuo kikuu. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaamua, yani inakupa ujuzi wa hali ya juu. Sasa karibia kule The Kilimanjaro Institute of Technology and Management ili uweze kujifunza kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu namba 054864361 au 0715075840. Na pia unaweza ukalipa, ada yao ni nafuu na unaweza ukalipa kwa awamu jamani. Na kila siku nasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Mapumziko, tutarudi kumalizia DADAZ ya hapa EastAfricaTV.